Mambo vipi?
Poa, niambie.
Ah, poa tu. Naona muda ule ulikata simu na tukumaliza maongezi.
Ah, kweli. Kuna kitu nilikuwa nafanya. Niambie.
Kama nilivyokuambia, nina zawadi yako nilikuwa nataka tuonane ili nikupe.
Ah, okay. Kwa lini?
Hata kesho. Kesho ndo vizuri. Vipi, tutaonana eh?
Ah, basi poa. Nitaweka ratiba zangu fresh alafu tutaonana.
Aya, sawa. Asante sana.
Poa basi, usiku mwema mimi. Acha nipumzike.
Aya. Najua nimekukosea sana. Najua sikupaswa kufanya vile nilivyokufanyia. Yaani natamani siku zingerudi nyuma ili nirekebishe makosa yangu yote niliyokukosea. Naomba unisamehe sana. Natumaini utanielewa.
Ndugu yangu, mfanya jambo jema sana. Unajua katika umri wetu huu ndio wakati sahihi wa kuwekeza katika ardhi. Na ndio maana hata mimi nawasihi vijana wengi sana kuwekeza katika ardhi na sio vitu vingine. Mimi nakuja huku 2010 kulikuwa mapori maeneo yote haya. Nikanunua ekari za kutosha, ndio hizi leo zinanisaidia na wauzia watu wengine. Kwa hiyo hata wewe leo ukipata pesa kwa awamu nyingine, njoo wekeza katika ardhi. Mimi nakushauri wekeza katika ardhi.
Sorry.
Sawa sawa.
Halo?
Habari za mida.
Poa, tuniambie.
Ndo najiandaandaa hapa ili tuonane. Si tunaonana eh?
Ah, okay. Nimetoka kidogo, niko nje ya mji huku, lakini narudi muda sio mrefu.
Kwa hiyo tutaonana?
Eh, ndio tutaonana.
Aya, sawa.
Naona ulikuwa unaongea na shemeji kidogo.
Amna.
Kwa hiyo ndio hivyo kaka. Kama mimi nilivyokuwa ndugu yako na wewe umeshakuwa ndugu yangu, kwa hiyo nakusii zaidi ni kwamba kitu kizuri kuwekeza katika ardhi. Na hata hivyo ukipata vijana wenzio huko mjini, washtue waje wanunue. Tena mimi nauza vizuri sana, ni uaminifu. Wewe mwenyewe umeona umependa. Ardhi nzuri, ardhi tambalale, haina maji maji, eh?
Eh, ankali, mbona haraka haraka hivyo? Safari wapi?
Ankali, kumbe wewe. Wewe umeiona haraka tu, lakini mitupio kupendeza. Michomoko kama hii yote hujaiona. Sasa ankali, kwa taarifa yako, huu mguu unaouona hapa, nikitoka naenda kuonana na mpenzi wangu leo, na appointment naye.
Ah. Si ndio yule alonizidi weupe?
Ewa, huyo huyo Priyanka Chopra.
He, haya. Naona umebeba na mafilimbi.
Ah, si unajua tena hii kwa ajili ya burudani, manake mapenzi bila burudani ni sawasawa na gari bila usukani. Haliwezi kwenda bibi, hata ikiwa na matairi, nani ataendesha? Kwa hiyo lazima uwepo usukani kwa ajili ya kufanya mapenzi yaweze kwenda sawasawa. Na ndio maana siku zote mjomba huwa anakuambia hii elimu nakupa na sintoacha kukupa. Katika mapenzi kuna nyenzo kuu tatu ambazo hutakiwi kuzipoteza. Sawa? Cha kwanza, kwa mpenzi wako unatakiwa uwe rafiki. Cha pili, kwa mpenzi wako unatakiwa uwe msanii. Na cha tatu, katika kwa mpenzi wako unatakiwa uwe ATM machine. Sijui unanielewa? Yaani urafiki kwa maana akitaka mtu akupiga naye story, wa kuzungumza naye, kubadilishana naye mawazo, ananipata mimi. Katika swala la burudani, akimtaka mtu wa kumwimbia, mtu wa kumpigia nyenzo za mziki kama hivi, akimtaka mtu wa kumchekesha, kumfurahisha, hapo pia ananipata mimi. Ushanielewa? Lakini pia katika swala nzima ya ATM, akihitaji pesa, mtoto wa kike ana mahitaji bwana, eh? Mtoto wa kike sio unampa porojo tu, akihitaji mahitaji yake kutoka kwako, unatoa pesa. Wewe ndio unakuwa ATM yake, unampa pesa, anaenda kutatua shida zake. Hivyo najihusia mimi na nakuhusia na wewe, mapenzi lazima yadumu. Mimi nakuhakikishia bibie, yule mtoto mimi nitadumu naye kwa sababu namzingatia na nampa mahitaji yake yote anayotaka kutoka kwangu. Na hivi ndivyo mwanaume unavyokuwa. Nazungumzia sisi wanaume ambao tunashiriki katika vikao vyetu. Upo?
Haya, wewe wahi ankali, nisije nikakuchelewesha.
Haya, bye yangu.
Hivi wewe una shida gani kwani?
Aka, mimi sina hata shida.
Nikuulize, hivi unanichukuliaje? Au umeniweka kwenye kundi gani? Mimi sio mwanamke au? Unanichukuliaje kwani? Au sipendezei kuvaa hivi?
Yaani unajua nini shoga yangu? Sio hivyo na wewe. Kusema kweli umependeza ila hauna swaga. Ila usijali, mimi nitakupa swaga. Niangalie hapa binu hapa. Sasa sio na hivyo viatu vyako virefu ndio umeshazoea kuvaa laba, unatembea unatuaibisha. Hatutaki. Watembea vizuri eh? Macho mbele. Eh. Hivyo ndo mdada anatakiwa atembee. Si unatembea. Wapi dada? Eh? Kitu kingine cha kuzingatia, mapozi. Hizo nywele. Kitu kimekuchekesha. Sio Sika. Kikozi kimekubana dada. Sio taratibu, tambukiza TB. Kwa leo ni hayo tu. Ukitaka darasa jingine lipia. Kwa heri.
Ukishakuwa na eneo kujenga ni simple sana. Tena sasa hivi unaweza kuwekeza hata kwenye tofali. Tofali moja sasa hivi ni 1100 mpaka site. Huwezi kushindwa ndugu yangu, kwa sababu hata mimi wakati naanza kujenga, sikuanza kujenga kwa siku moja tu nikamaliza kujenga. Hapana, nilianza kujenga kidogo kidogo, nipata tofali kidogo.
Mama vipi kwema?
Hello mama. Umemwona? Nani? Ah, kumbe. Alafu mama bwana. Aya.
Unajua moja kati ya malengo yangu ya mwaka huu ilikuwa ni kuwekeza katika maeneo.
Sawa sawa.
Nilikuwa nataka niwekeze kwenye maeneo kwanza mwaka huu, alafu mwakani ndo nianze process za kujenga. Maana nimeshasimamia sana ujenzi wa mzee. Kwa hiyo naona kabisa huu ni wa.
Vipi mzee?
Ngoja nakuja kaka.
Sawa sawa.
Mambo vipi?
Poa. Naona leo tena mtaani kwetu.
Ya, bado sijamalizana na jamaa yangu pale. Kuna maeneo nataka kuniuzia huko, kwa hiyo ndo bado naangalia angalia.
Ah. Basi sawa. Basi mi naenda.
Unaenda au twende?
Unamaanisha nini?
Wewe kaka, nakuja.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Twende nikusindikize. Twende.
Basi sawa.
Twende. Malizia na hiyo.
Naona sasa nianze kukulipa, maana umekuwa kama mfanyakazi wangu.
Kwa nini?
Sikunisaidia maji mara kwa mara.
Ah, kumbe. Kwani kuna shida gani nikiwa mfanyakazi wako?
Mimi sina cha kukulipa sasa.
Basi nitafanya kazi kwa kujitolea, usinilipe.
Sawa.
Hey. Samahani. Oh, samahani, bahati mbaya.
Bahati mbaya au makusudi?
Bahati mbaya.
Ah, mm, mm, ah, mm, mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua. Ah, mm, mm, ah, Kama moyo wangu ungekuwa na mdomo, basi ungesema wenyewe unavyokupenda wewe. Huu moyo wangu ungekuwa unaongea, ungeusikia mwenyewe.
Halo?
Vipi? Nimesubiri sana hapa utokee, uko wapi?
Nakuja, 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 nakuja. Niambia.
Vipi mbona ufiki? Umekwama wapi?
Ah, I say sorry sana. Yaani sidhani kama nitaweza kuja. Maana kuna changamoto ilitokea nikajikuta nimechafuka. Sasa kwa hivi nilivyo siwezi kuja. Maana mpaka niende nyumbani nikabadilishe nguo. Na mpaka nikifika nyumbani muda utakuwa ushaenda sana.
Kwa hiyo huwezi kuja kwa sababu umechafuka. Aisee. Ilikuwaje kwani?
Kuna changamoto tu ilitokea. Naomba uniwie radhi. Siwezi kuja nikiwa hivi. Unaonaje tukapanga siku nyingine?
Kwa hiyo huwezi kuja yani?
Samahani sana, siwezi.
Haya basi baadaye nitakupigia baadaye.
Ah, poa poa. I'm sorry.
Usiwaze.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako naugua, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah, mm, mm, ah, mm, mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua.
Seka ungeni hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia. Mapenzi ni maradhi, ni mwenzako naugua. Kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa. Wewe ndo dawa yangu wa kunitibia.